Hey, I beg you. Ah, it's long story. Oh, ah, yeah.
Lakini pale unajua tu kwa lengo tu unaenda tu pale kwa lengo hili ambalo umefahamu.
Ah, ah, ah. Mm.
Wana wa Israeli walizunguka mara ngapi katika jangwa ndiposa wakafika Kanani?
Wapi?
Miaka ngapi wana wa Israeli wakati walitoka Misri walifika jangwani, walizunguka hapo miaka ngapi ndiposa wakafika Kanani?
Hapo nimesahau kidogo tu.
Lakini huwezi jua kama ni siku fulani hata 10 ama 20 pale huwezi uchajua. Lakini ukigesi sana unaweza guess kama kwamba ni miaka ngapi?
Kidogo. Nikijifikiria. Sijui kama ni miaka kama 20 au nini.
Inaweza kuwa labda miaka 20, si ndio? Mbona Musa hakuruhusiwa kufika Kanani?
Musa. Ai. Unajua mimi ni Mkristo lakini sijamaliza nini.
Hujasoma dini yote ukamaliza. Lakini kuambiwa tu ama kusikiza kwa redio ama kuona kwenye kwa zile stories za Biblia unaweza jua ni kwa nini hakuweza kuruhusiwa.
Unajua kwa nini? Kwa
Labda alikosea Mungu ama alichoka. Unasema alichoka?
alikosea Mungu kidogo.
Sawa. Kile ambacho nakuomba kwamba uwe na wakati mwema. Haya, kwa heri.
Poa.
Asante. Wana wa Israeli walizunguka mara ngapi katika jangwa ndipo wakafika, miaka ngapi ndipo wakafika katika nchi ya Kanani?
Hey, oh, yeah. Ah, ah, I beg. Mm.
Unaweza guess, unaweza kuwa labda usikia mahali wakisema walizunguka kama miaka 3 ama miaka 2. Umewahi story kama hiyo?
Ah, nishaisikia but
But now
Eh. Mm.
Yes.
Oh, yes.
Yeah. Sasa unasema walizunguka yes times. Yes years.
Ni kama eh.
But you don't know the exact answer.
Mm.
Okay.
I know.
Na kwa nini Musa hakuruhusiwa kufika katika nchi ya Kanani?
Hey, I beg you. Ah, it's long story. Oh, ah, yeah.
Lakini pale unajua tu kwa lengo tu unaenda tu pale kwa lengo hili ambalo umefahamu.
Ah, ah, ah. Mm.
Hakuruhusiwa, si ndio?
Yeah.
Hakuruhusiwa kufika Kanani.
Mm. Ni kama.
Lakini hakuna lile ambalo unajua lilisababisha asifike Kanani.
Mm.
Umesema ni long story. Can you make the long story to be short?
No, I can't do. Yeah.
Why?
Ah, because
You don't have time.
sikuwa ready. Sikuwa ready.
Haukuwa tayari kujibu swali.
Yeah.
Kwa hivyo tukutayarishe kwanza.
Yeah.
Na kwa wana wa Israeli walizunguka mara ngapi katika jangwa ndipo wakafika Kanani?
Sielewi.
Walizunguka miaka ngapi?
Walizunguka, unajua sasa kutoka shule nitoka kitambo sasa miaka bana, hapo imenipita kidogo ndugu.
Lakini huwezi gisia ama kugesi kwamba ilikuwa ni miaka ngapi. Unaweza gisia labda.
Unajua kitu yenye huwezi kuwa sure huwezi guess. Lakini najua walizunguka sana. Miaka sijui 40. Na wakufika na ilikuwa tu ni jirani tu hapo, lakini walizunguka sana kwa hiyo jangwa.
Nimeshukuru sana. Na Musa kwa nini hakuruhusiwa kufika katika nchi ya Kanani?
Kwa sababu hapo siko na uhakika. Lakini Mungu najua naye Mungu pia anakuanga na mipango yake. Maybe angefika hiyo Canaan ingekuwa maybe ni story nyingine tunaongelea. Alitaka maybe asifike kwa sababu pia Ukristo pia tusome kulingana na hivyo, kwa sababu kwa nini mbona hakufika hapo.
Unasema labda angefika Kanani angeuza hata hiyo shamba.
Maybe hata angefika Canaan, watu wote wangefika hapo maybe wakufe.
Lakini sasa mipango ya Mungu umesema hujui ni lile ambalo limfanya mpaka
Akafika, kwa nini hakufika huko?
Na asante sana kabisa.
Mm.
Basi tuna swali la pili. Wana wa Israeli walizunguka miaka ngapi katika jangwa ndiposa akafika Kanani?
Sikumbuki.
Ukumbuki, si ndio?
Mm.
Lakini ukikaa kidogo unaweza kumbuka.
Mm.
Kwa nini Musa hakuruhusiwa kufika Kanani?
We? Kansa, as in,
Musa alifika Kanani kweli ama hakufika?
venye sijafuatilia story ya Bible sana, sasa siwezi jua.
Hauwezi jua, si ndio? Lakini hivi karibuni utakuwa unaanza kujua.
Mm, yeah. Yeah.
Na wana wa Israeli walizunguka miaka ngapi katika jangwa ndipo wakafika Kanani?
40.
40 what? Meters ama 40 days.
40 days. Eh.
Si, yani mwezi mmoja na siku 10.
Eh.
Ndipo akafika Canaan.
Ni kweli.
Ulisoma katika Biblia ama uliambiwa na mtu?
Hiyo ni ngumu wenyewe.
Haukusoma Biblia?
Hiyo ni ngumu.
Uliambiwa na labda pastor wako?
Maybe kusikia.
Haya, kwa nini Musa katika Biblia hakuruhusiwa kufika nchi ya Canaan?
Alifanya makosa sana.
Alikosa nini?
Aliangusha the Ten Commandments.
Hiyo ndio kosa alifanya, Mungu akasema hawezi fika Canaan.
Ni alifanya makosa.